Kwa majina naitwa Lucas Eli Mwampiki, ni diwani wa kata ya Mwakibete, jimbo la Mbeya mjini. Kwanza kabisa ni shukuru tu kwa nafasi hii ya kupata nafasi ya kutoa mawazo kwenye chombo chako cha habari cha Baharia. Ni kweli Mheshimiwa Mchungaji Peter Simon Msigwa amehama kutoka Chadema kujiunga na CCM. Kipekee mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu Msigwa kwa jinsi ninavyomfahamu si mtu mwepesi kisiasa, ni mtu ambaye ni mtu mzito, lakini ni mchapakazi, lakini mtu anayejitoa sana kufanya kazi za siasa. Kwa kama Chama cha Mapinduzi mimi nadhani tumepata mtu sahihi, na namshauri Bwana Msigwa kwamba au namtia moyo kwamba asijutie kwamba amefanya maamuzi mabaya. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama kinachozingatia sana haki na demokrasia kwa wanachama wake wakiwemo viongozi. Kwa mimi nimefurahi sana Mchungaji Msigwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi nimefarijika sana kwa sababu mimi nilitokea Chadema. Nimefanya kazi na Msigwa akiwa mwenyekiti wangu, mimi nikiwa mkuu wake wa idara ya ulinzi na usalama kanda ya Nyasa. Lakini nimefanya kazi na Msigwa akiwa mwenyekiti wangu, mimi nikiwa ni katibu wake wa madiwani kanda ya Nyasa. Lakini nimefanya kazi na Msigwa akiwa mwenyekiti wangu, mimi nikiwa nafanya kazi ya ukufunzi kwenye maeneo mbalimbali kwa makada na viongozi wa chama cha Chadema wakati huo nikiwa huko. Kwa ninafahamu vizuri uwezo wake Msigwa, nafahamu kujitoa kwake, lakini pia nafahamu uwezo wake wa akili alionayo Msigwa kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii na ya kisiasa, na ikiwemo ushawishi. Kwa mimi niseme kwamba CCM tumepata mtu mzuri, tumepata mtu sahihi, na niseme neno moja kwamba tumepata mtu sahihi kwa wakati mzuri, hasa kanda hii ya Nyasa na chama kwa ujumla. Kwa mimi niseme hivyo kwamba Msigwa ni mwanasiasa mzuri, na hawa ndugu zangu Chadema wasilete kubeza, na ndio tabia yao. Mtu anapoondoka kwao wanaleta matusi, wanaleta maneno ya kejeli, wanaleta vijembe. Hapana, wakubali tu kwamba wamepoteza mtu muhimu. Wamepoteza mtu muhimu, wamepoteza kwa lugha ya kisasa, wamepoteza jembe, wamepoteza mpambanaji, wamepoteza kamanda. Kwa lazima hilo walikubali. Nashukuru baadhi ya wengine tukizungumza nao nje ya maiki wanazungumza kwamba CCM wamepiga Pentagon, kwa maana wamechukua mtu muhimu sana hususan kanda ya Nyasa. Huwezi kusema Msigwa ni mwepesi, Msigwa sio mwanasiasa mzuri, sio, hapana. Chadema wamepoteza mtu muhimu, lakini CCM tumechukua mtu muhimu kisiasa kanda ya Nyasa. Kwa sababu mtu hawezi kuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema kanda ya Nyasa mikoa mitano, majimbo 31 kwa miaka 10, akawa mbunge kwa miaka 10, akawa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa miaka 10, alafu seme hakuna, mmechukua mtu wa kawaida. Haiwezekani. Hayo ni maneno ya mtu aliyekosa. Sizitaki mbichi hizi kwa sababu uwezo wa kuzifikia kazikosa. Kwa Msigwa kaondoka yuko CCM, sisi tumefurahi na tumempokea vizuri, na anarudia kwamba Msigwa ajisikie yuko vizuri sana CCM, kwa sababu CCM hasa tuliotokea Chadema ni watu ambao tunaishi nao vizuri na watu wanatupa fursa na tunaonyesha vipaji vyetu na vipawa vyetu. Kwa kweli amefika mahali sahihi ambapo dhuluma ya wazi haitokei hasa kwenye ndani ya chama. Msigwa kama mchezaji mzuri, professional players wa mpira, ni mtu mzuri. Yani Msigwa akipewa nafasi, akipewa fursa, nina imani ataonyesha uwezo wake mkubwa zaidi ya uwezo aliokuwa kuupata akiwa ndani ya Chadema. So mimi namfahamu vizuri Msigwa, siwezi kumbeza Msigwa, naheshimu kazi zake Msigwa, naheshimu uwezo wako Msigwa, uwezo wake, lakini pia naheshimu akili ya Msigwa, kwamba akili ya Msigwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri, ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kutambua mambo lakini kuyafafanua. Lakini Msigwa ni mtu ambaye ana ushawishi, ana convincing power kubwa sana kwa jamii. Kwa mimi niseme Msigwa ni mtu mzuri. CCM tumelamba dume.
Kwa hao wenzetu waendelee kulia, lakini waache kubeza, wajutie. Lakini labda niwakumbushe Chadema kwamba watafakari walipoangukia, sipo walipojikwaa, sio walipoangukia. Kwa sababu tukisema sisi tuliotoka Chadema tunaonekana tunainanga Chadema, lakini historia inajionyesha, na historia ni mwalimu mzuri sana. Nyakati za uchaguzi watu wengi ndani ya Chadema wanaondoka. Alikuwepo huyu Mwabukusi ambaye leo na wanatamani arudi Chadema, lakini aliondoka kwa hila na fitina kama hizi za wakati wa uchaguzi. Kwa hata Msigwa kuona hiki kitu, mimi sishangai kwamba ni muhimu sasa hao wenzetu wasianze kulaumu, Msigwa kanunuliwa, Msigwa si kahongwa, Msigwa nani. Hapana, watafakari makosa yao na udhaifu wao na mapungufu yao, hasa nyakati za uchaguzi ndani ya chama chao. Wamepigwa, sio kwamba wamepigwa. Ni mtu mmoja wa Chadema, sitaki kumtaja jina, alisema tumepiga sisi, tumepiga Pentagon kumchukua Msigwa, yani tumepiga Pentagon. Sasa unapopiga Pentagon kwa nchi kama Marekani, umesogelea White House anakokaa rais. Kwa hiyo tumepiga Pentagon. Na hii nakubaliana na yule mtu kwa sababu namwamini, huyu ni mtu wa Chadema mwaminifu sana na ni kiongozi mwandamizi, ni very senior leader. Lakini niseme tu kwamba kwa hili hivi vilio vyote tunasikia kejeli, matusi dhidi ya Msigwa ni maumivu kwamba sasa CCM wametuweza. Unajua hata timu ya mpira unaposajili mtu mchezaji tegemeo kwao hawataacha kusema huyu alizeeka, huyu alichoka, huyo ni majeruhi muda mrefu. Ndio maneno anayosema ya mkosaji. Kwa mimi niseme tu kwamba kwa sababu of course mimi najua Chadema, nimekuwa pia kiongozi mwandamizi na nimekuwa nimefanya kazi na Msigwa. Naweza nikasema kwa kanda ya Nyasa, wamepoteza nahodha. Wamepoteza nahodha wa timu ya kanda ya Nyasa ya Chadema. Hata waseme wabeze, lakini Msigwa stiri ni mtu mahiri. Lakini niseme tu Msigwa ni mchungaji. Na maneno anayosema tusiyabeze sana, kwamba vitu alivyovigundua Chadema na wakati huo ameanza kuvisema, lazima tumwamini mchungaji ambaye anasukumwa na nguvu ya kiroho. Kwa akisema Chadema hakuna haki, hakuna demokrasia, watu wasibeze hasa Chadema. Kwa sababu mtu anaposema hasa kiongozi wa kiroho kama Msigwa na anasema hadharani, sio vitu vya kuchukulia mchezo. Mimi nadhani tu ni muhimu sana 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 kwamba Chadema aanze kujifunza. Kama kuna mambo anayatenda, kuna nyakati zitasema ukweli, kama mambo anaongopa, kuna nyakati zitasema ukweli. Sasa sisi tuliondoka walisema hivyo hivyo. Sasa kila anayeondoka kwao ni mbaya, ila akiwa kwao ni mzuri. Yaani ukiwa Chadema ni almasi, ukienda chama kingine unakuwa mchanga. Sasa ukiwa kule wanakutukuza. Msigwa alikuwa anabebwa, Msigwa alikuwa anatukuza, lakini sio akubebwa Msigwa kwa sababu ya upendeleo. Msigwa ni capable, ni mtu mwenye uwezo, ana akili kubwa, ana uwezo, ana mchango mkubwa kwenye hicho chama mpaka kufikisha hapo, mpaka kufikia hatua kilichofikia. Mimi nadhani ni watu wenye uelewa mzuri na wenye hekima na busara ndani ya Chadema, mioyo yao na akili yao itarealize, itatambua na itakubaliana na mimi kwamba Chadema wamepoteza mtu muhimu sana, Mchungaji Peter Simon Msigwa. Haya mengine ni porojo, ni maneno ya mkosaji, basi sizitaki mbichi hizi, lakini Msigwa amempoteza, ni mtu muhimu sana. Na niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kumpokea Msigwa, na hasa viongozi ambao huenda wamempokea na wamempa comfortability, wamempa imani kwamba atafanya kazi zake vizuri. Kwa kweli niwashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kumleta Msigwa au kumshawishi Msigwa au kumkubalia Msigwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.